Shule ya upili ya wasichana ya Noonkopir ilifungwa kwa muda huku wanafunzi wote 937 wakipelekwa nyumbani kufuatia madai ya kukithiri kwa usagaji shuleni. Wanafunzi walipokataa kutulizwa, waliarifiwa waende nyumbani Alhamisi kisha warejee Jumatatu wakiwa wameandamana na wazazi wao. Hiyo Jumatatu wazazi wanatakiwa waeleze shule kama watoto wao wataendelea na masomo hapo ama wapatiwe barua za kuwahamisha. Hata hivyo, mkurugenzi wa elimu wa kaunti hii ya Kajiado, Martin Cheruiyot, amewahakikishia wazazi kuwa hakuna mwanafunzi yeyote atakayeathirika, ila hatua za kinidhamu zitachukuliwa dhidi ya kila mwanafunzi binafsi.
The investigations are going on, and some of the children who have been mentioned adversely as the ringleaders to the unrest have already been identified, and they'll be summoned shortly to face a disciplinary session with the full board of the school.
Na pia alitetea uamuzi wa kufungwa kwa shule.
What was done was a tactful move to ensure that there is no destruction of property within the school. This is a normal unrest that the board managed, which we commend the board for that swift act. And as you see, the school is intact. Nothing has been touched.
Kwa sasa uchunguzi unaendelea huku shule ikiahidi kuwachukulia hatua viongozi waliohusika na vurugu.